Watu wa forex. Nimeona Kenyan Prince amefanya event inaitwa Apology Event, anashuka na ndege, anampea demu yake gari. Sijui jana kuna mtu wa forex alinunua nyumba ni okay. It's been like 4 years sahii tukisema watu wa forex ni wakora, kuna kitu wanafanya apart from hiyo tunawekeleanga ama kuna ama yenyewe kiukweli, tukiwacha macho ya wivu forex inawaka. Tukiangalia tu bila macho ya wivu vizuri, hii forex inaweza kuwa inawaka ama because sasa it's high time tuelewane, juu hakuna vile mnaweza kuwa mna fake for 4 years bana, 4 years. Wasema manze, kama unajua kama yenyewe forex ya ukweli inawaka, kama unajua inawaka, chanua wasee bana, hii kitu 10 years itaisha hivyo.
Guys, nilimwambia fear men. Mumeona Kenya Youngest amecheat, alafu akaenda kwa guy. Kenya Youngest ameapologize na Range Rover. Mumeona? Na mko hapo mnasema, acheni tu niwaambie naked truth. Mko hapo mnasema ati oh, mimi hata mtu afanye nini I'll never forgive cheating. Mimi siwadanganyi. Mimi hata mimi ukiniapologizia na Range Rover. Wenzako huku wanaapologiziwa na KDF. Amepewa 1 million na Range Rover. Hai, mimi nachukua mbio mbio kesi baadaye. He? Range Rover na 1 million juu. Huko hapo unaapologiziwa na KDF. Wengine wako wenyu hapa mnaambiangwa pole babe, please forgive me. Unasema it's okay. Kwanza Perpetua wewe, Perpetua wewe ni sikuchambe. Perpetua mimi hadi nikakupeleka. Perpetua mimi hadi nikakupeleka uende ulewe. Perpetua mimi nikakushika the whole night kwa kifua, nikakushikilia hapa Perpetua ukiwa unatoa hadi makamasi. Anyway, love is a beautiful thing. I know Mr. Dongo, guy. Hadi na helicopter. He? Stephanie, usiambiwe kitu na mtu. Baby girl, mforgive. Baby girl, ebu mforgive. Oh my, thank you Gloria, thank you. Kenya Youngest. Lakini Kenya Youngest anapenda huyo dem. Huyo naye anampenda guys. Tuongee on a serious note. Si anapenda ule dem. Wakati aliachwa day one, karibu hata alikuwa ametoa hadi bambles. Lakini hawakuwa wameachana, walikuwa wana clout chase. Who is this? Nani amenitumia hiyo? Michael, thank you so much. Wale walikuwa na clout chase. Hakuna kuachana, walikuwa wameachana pale. Wale wanapendana. Wale nao wanapendana. Wale wanapendana. Wale nao wanapendana. On a serious note, they do love each other and they deserve each other. Thank you Michael. Wataachana. Hao hawaezi. Hiyo nayo nakwambia. Huwezi kuja hapo kusema watu hawawezi achana. Hiyo nayo nishakwambia. Wale kuachana labda waachane na maneno za watu hapa TikTok. Wale nao wanapendana. Nyinyi mnajuanga tu watu wanapendana guys. Those people really deserve each other. Guy, mumeona apology yenye imepigwa pale? Mungu Baba. Hadi sometimes unajiuliza. Sasa Kenyan Prince uende ucheat tena ununulie msichana wetu nyumba. Why did I miss that kiss? Kenyan Prince. Si ucheat tena ununulie msichana wetu nyumba. He has joined. Nani amejoin? Guys, nani amejoin? Nani? Babe. Mko serious babe amejoin? Serious, mko serious? Babe. Babe si amelala. Where is my other phone? Thank you, Michael. Guys, babe amelala. Iko wapi simu ingine yangu? Tunasema mali safi. Ah, kwani mali safi ni babe wangu? Mbona mnaniambia mali safi akijoin? Prince. Ako hapa. Oh, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you so much.
Wanasema Prince, Kenyan Prince amekuwa hapa. Hey! Umeona apology imepigwa pale. Mungu Baba. Moja mwecheche. Guys, hamtaki apologies kama hizo. Bimba, I'm sorry nilichelewa kufika. Hey, nyinyi mna
Kenyan Prince bank account wakes up and say, who's getting a car today? Manze, this guy makes money and start a whole car dealership for his loved ones. Now, Kenyan Prince is making the rest of us look unemployed. First, the guy buys himself a house. I said, okay, hard work pays. Then I see him driving a Mercedes. Okay, rather, he bought a Mercedes. I said, yeah, fair enough. Then boom, he buys his girlfriend a brand new Range Rover today. At this point, I even stopped asking, what does he do? I'm now asking, what am I doing? Because honestly, we are the same age. We are the same age. Kenyan Prince is 25. We are the same age mates. Because you see on my side, like the bank sends me notification like, bro, let's survive this month first. Kenyan Prince bank account wakes up and say, who's getting a car today? Manze, this guy makes money and start a whole car dealership for his loved ones. Hey, what? Listen, I don't even want to know his strategy anymore. If success had a favorite, definitely it's Kenyan Prince. Wow. Congratulations, bro.
Kenya youngest sponsor. Yo, I know I said what I said, do not forgive them. Lakini yo, hata kama ni wewe. Umeona? Have you seen what I've seen? Ai. Eish. Wako anapologize aje? Hata wako anapologizing. Eish, cheat on me. Sorry. If that is the way of apology. Eish. Eh? Wanasemanga social media is a scam. Lakini ile helicopter ilikuwa helicopter. Ile event ilikuwa event. Ile pesa zilikuwa pesni. Eish, man. Ama wamechange. Hivyo ndo wana apologize. Anyway, turus.
Social media itawamaliza. Uko na proof gani kwamba Kenyan Prince hiyo 1 million cash na hiyo Range Rover ni ukweli? How do you know, how sure you are hiyo gari ameinunua for real na haijakuwa rental just for the shoot ama kujenga jina yake? How sure you are hawajapanga hiyo yote? Pengine amempatia 100K, pengine ameongea na yeye, pengine for some reason inaweza kuwa hata hakuna kitu amepata, but for the name, hiyo publicity, hiyo PR atapata, kuna do atapata out of it. Na unajuaje that was the business? Na wewe uko hapo unapata peer pressure juu boyfriend wako akupatii kitu. Wewe ni social media hiyo, ujue watu wana fake sana. Usibelieve kila kitu unaona. Kesho wanaweza kuambia everything was fake, utadu? Umesha make decisions za kifala.